Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, ni kwamba kama vile ametupa dongo, amemtupia dongo Harmonize Konde Boy. Kama tunavyofahamu na vitu ambavyo nimekuwa nikizungumza hapa mara kwa mara kuhusiana na the way ambavyo performance za hawa wasanii wawili zinavyokwenda. Kwa mfano, nilikwambia kuhusiana na the way ambavyo Diamond ni mbabe wa YouTube. Kwenye upande wa YouTube bwana Diamond ndiye mtu ambaye anafanyaga poa zaidi, lakini Harmonize yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye upande wa streaming platform kama vile Boomplay, Audiomack pamoja na Spotify. Lakini kwenye upande wa YouTube Diamond huwaga anawakimbiza wasanii wote almost Afrika Mashariki nzima kutokana na the way ambapo project zake huwaga zinakwenda. Kwa mfano kama hivi karibuni ni kwamba Diamond hajaachia kazi yoyote ile serious ya kwake, lakini ukiachana hivyo pia vile vile ni kwamba Diamond ni msanii ambaye hajawahi kushuka, ameshawahi kushuka mara moja tu kwenye top 10 au kutoka, yani kushuka kwenye namba moja kwenye upande wa views wa kila mwezi. Yani tokea Diamond alipopata popularity ni kwamba tokea takwimu zianze kuhesabiwa za wasanii the way ambavyo wana perform huko YouTube, ni kwamba Diamond alizidiwa mara moja tu kipindi ambapo Harmonize alipotoa albamu yake ya Flowers, ndipo hapo tu alizidiwa views na Rayvanny, na hiyo ilitokea mara moja tu na Diamond akawa namba 2. Lakini since then ni kwamba Diamond anaendelea kukimbiza namba moja kwa views wengi kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba list imetoka ya mwezi uliopita, nazungumzia mwezi Novemba, ikiwa hii ni Disemba tunamaliza huu mwaka, na kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond bwana amekutana na hii list na ameipost katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameelezea Platnumz ameelezea jinsi gani ambavyo amefanya kitu kikubwa, amepata views wengi japokuwa hajaachia project yoyote ile ambayo ni kama ya kwake ile, yani kwamba hajapania kuachia project yoyote ile. Lakini pia vile vile kwa mwezi uliopita huo Novemba, Diamond Platnumz bwana hajaachia EP wala album. Umeona bwana, hajaachia EP wala album, lakini bado amebaki kwenye nafasi ile ile namba moja kwenye upande wa views huko YouTube, kitu ambacho ni ujiko kidogo kwake, na amejisifia kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kama ilivyokuwa kawaida yake. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond mara nyingi sana amekuwa akifanya hivyo pale anapoona kwamba anafanya kitu kizuri na kikubwa ambacho wasanii wenzie hawajafikia level hizo, huaga mara nyingi sana anaji proud kidogo. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kuna top 10 list ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi YouTube kwa mwezi Novemba, ambapo katika list hii bwana, katika hii list bwana ni kwamba kuna wasanii 10 hapa, na amini usiamini Alikiba ndo amekamata namba 10. Umeona bwana. Kwa hiyo kwenye swala zima la ushindani bwana, Alikiba ame fall out, tunaweza kusema hivyo, nikiwa namaanisha kwamba ametupwa mbali kidogo, kwa sababu Alikiba amezidiwa views na wasanii wengi tu hapa Bongo. Na katika hii top 10 ya mwezi Novemba ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi YouTube ni kwamba msanii wa kike ameingia mmoja tu ambaye ni Zuchu, ameingia kwenye top 5, lakini wengine wote hao wako hawajatokea kabisa katika hii top 10 list ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi huko YouTube. Nataka nikufanyie countdown, tuanzie namba 10 mpaka namba 1. Nitakutajia pia na vile vile kiasi cha views ambao wamepata hao wasanii kwa mwezi Novemba mwaka huu hapa 2023. Moja kwa moja, alafu baada ya hapo nitakwambia jinsi gani au ni kipi ambacho Diamond amekifanya kama vile kutupa dongo gizani, lakini inaonyesha kabisa wazi alikuwa anamtupia dongo Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize kama Diamond amesema kwamba hajatoa EP wala album, lakini still bado anakimbiza namba 1 YouTube kwa views, which means kwamba waliotoa EP na album ambao hawajakimbiza namba 1 ni ikiwemo na Harmonize ambaye yeye naye pia ametoa album ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo, lakini still kwenye upande wa views amekimbizwa na Diamond Platnumz ambaye hajaachia EP wala album hivi karibuni. So namba 10 ni Alikiba. Alikiba yeye amepata views 5,900,000. Huyo ni Alikiba amepata views 5,900,000. Namba 9 ni Mbosso amepata views milioni 6. Namba 8 ni Marioo amepata views milioni 6,100,000. Namba 7 huyu hapa si mwingine bali ni Jay Melody. Jay Melody amekamata namba 7 na amepata views milioni 7,200,000. Alafu namba 6 ni Rayvanny. Rayvanny amepata views milioni 10. Alafu namba 5 ni Jux. Jux amepata views milioni 11,900,000. Alafu Namba 5 ni Jux amepata views milioni 11 na laki 9 kama nilivyokuambia, lakini kwenye namba 4 huyu hapa ni Bibie Zuchu kutoka WCB, yeye amepata jumla ya views milioni 12. Na namba 3 ni Aslay. Aslay bwana naye pia ameingia katika hii listi na amefanya poa sana. Kwa mwezi Novemba mwaka huu hapa 2023 Aslay amepata jumla ya views milioni 15. Unaona, so watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba labda Aslay atakuwa amepotea mazima au vipi, lakini hapana, bado Aslay ana potential na kama ulivyoona ni kwamba tayari amesharudi na anafanya poa tu, ameingia katika top 10 ya list ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi kwa mwezi uliopita, mwezi Novemba. So Aslay amekamata namba 3 akiwa na views milioni 15. Alafu namba 2 amekamata Harmonize Konde Boy akiwa na jumla ya views milioni 20, na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa amepata views milioni 48, yani mara mbili ya mtu ambaye anamfuatia ambaye ni Harmonize akiwa amepata views milioni 20, Diamond amepata views milioni 48. So hii ni ushindi, ni ubingwa mkubwa tunaweza kusema hivyo kwa sababu amewaacha gap kubwa sana, umeona? Na still kama alivyosema hajaachia album wala EP. So kucelebrate hiyo moment ni kwamba Diamond amepost hiyo takwimu katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akaweka maneno ambayo anasomeka kwamba na hapo ndo sijatoa nyimbo, EP wala album kwenye channel yangu. Umeona bwana, huyo ni Diamond Platnumz anakuambia kwamba yani hapo views hawa aliwakunguta na hajatoa EP, nyimbo wala album katika channel yake ya YouTube hii kwa mwezi huo Novemba. Mwezi Novemba alikuwa anafanya collab, fanya show, kiki za hapa na pale, anaenda South, anarudi na nini na vitu vingine kibao, hajaachia ngoma yoyote ile kwa mwezi Novemba, lakini still kwenye upande wa views Mnyamwezi amekimbiza kweli kweli. So hiki ndio kitu ambacho kimehappen na moja kwa moja bwana, kuna wadau hapa wamekuja kuripoti hii issue, wamesema kwamba bwana Diamond amejigamba kidogo kuhusiana na mafanikio yake kwenye upande wa views huko YouTube, ambapo Diamond katika caption hapa wameandika kwamba baada ya Charts Tanzania kutoa listi ya wasanii wanaoongoza kwa kusikilizwa au kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwezi Novemba, yani mwezi wa 11 mwaka huu hapa 2023, kupitia Insta story ya star wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania Diamond Platnumz ambaye anaongoza katika listi hiyo, amesema kuwa hapo hajatoa nyimbo, EP wala album kwenye channel yake, lakini bado anaongoza. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo au ndivyo situation ilivyo, na kuna wadau wengi tu hapa wamekuja kuweka kuna watu wengi sana hapa wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na hiki kitu ambacho Diamond amekisema, na lakini naweza nikakusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, kwa sababu kuna watu hapa wanasema kwamba bwana anasema kwamba bwana Harmonize bado anajitahidi, naona Zuchu pamoja na makeke yote ameshuka mpaka namba 4. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa mtu anasema bwana, zile nyimbo za birthday overdose ni za nani? Huyu jamaa mbona anaongea uongo? Umeona bwana. So kuna watu wanadai kwamba Diamond ameachia nyimbo kwa mwezi Novemba. Kwa hapa anaposema kwamba eti hajatoa wimbo, EP wala album ni uongo. Kwa ndugu anasema bwana, huyu na yeye pia anasema kwamba hajatoa wimbo wapi wakati ametoa nyimbo takriban 4. Umeona watu wengi sana wanasema kwamba Diamond akisema kwamba hajatoa nyimbo na ameongoza kwa views, watu wanabisha, wanasema kwamba si kweli, kwa sababu kwa mwezi Novemba kuna track ambazo Diamond aliziweka katika channel yake na zilitoka na zilifanya vizuri tu, kwa japokuwa kwa muda mfupi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.